Na tunajua changamoto ya kutokuwa na mtoto, tunafahamu, si ndivyo? Mimi mwenyewe nilikutana nacho kwenye kipindi kifupi tu, tena cha kwangu hakikuwa kirefu sana, ni miaka kadhaa tu, lakini haikuwa rahisi. Nakumbuka Mungu amesema, lakini nakumbuka mpaka tunamwambia mwenzangu, hebu twende tukapime. Lakini kumbuka Mungu amesema kwamba sitawapa kwanza mtoto kwa wakati huu. Nakumbuka kuna kipindi tukaenda tumeongozana, nilikuwa naumwa kweli, nikasema labda Mungu amefanya muujiza. Kaenda, tulivyoenda tukafika, tukapima malaria, tukapima na ujauzito. Daktari akaniambia nenda kule kaniletee nini, kaniletee haja ndogo. Nilivyofika kule nikaanza kuombea ule mkojo. Nikaushika, nikaanza kuomba kama Alhamisi. Nikaanza kuomba, ninakuamuru atakapokupima akute mimi ni mjamzito kwa jina la Yesu. Mungu amesema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Ni kweli yote yanawezekana kwake yeye aaminiye, lakini kuna kitu kinachoitwa majira ya nani? Mungu amesema ombeni nanyi mtapewa. Ni kweli unaomba unapewa, lakini kuna kitu kinachoitwa nini? Uvumilivu.